Mwenyewe ukifanya tathmini ya fungus ulizokuwa nazo, unaona umepata asilimia ngapi ya kuondokana nazo?
Ah, dokta, mimi nimehangaika na kwa muda miaka mingi fungus. Naenda hospitali, nikienda sana sana, yani nilikuwa najiuliza kwa nini nikikaribia labda period unaona hali fulani unawashwa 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 unawashwa, alafu sasa ikianza kutaka kuanza kutoka harufu inatoka haya, unaona. Sasa hiyo nime experience kama miaka 3 mfululizo, na nimeenda hospitali kubwa tu Benjamini, mwezi kabla sijaanza kutumia dawa, mwezi wa 6 nilikuwa Dodoma nyumbani kwa wazazi wangu, nikaenda Benjamini, kwenda wakasema ni fungus. Tena nilipima kipimo tu kikubwa, walinichukua sijui ni damu ya hapa, walipima nani, walipima ile nini, waliotesha
Kacha.
kacha, unaona, wakasema ni fungus. Nikamwambia sasa daktari, natumia dawa natumiaje? Maanake mbona ni ya muda mrefu. Daktari alinipa dawa ya wiki moja, akasema kila ukiwa unakaribia unakunywa basi, unakunywa basi. Lakini nashangaa nimeanza kutumia hii dawa, nimeingia mara mbili, sijasumbuka. Yaani kusema kwamba ile hali ya kuwashwa au ile hali ya harufu ile, improvement ni kubwa sana, ni kubwa sana.
Improvement ni kubwa sana. Huu ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Dokta, ni muda mrefu tangu nikiwa binti na miaka, yaani tangu nikiwa chuo first degree 2007,
Ugonjwa wa HIV 2007.
nilikuwa mwaka wa pili ndio nikagundua. Tena niliamua tu kwa sababu nilikuwa na mchumba wangu ambaye alikuwa anataka tuoane. Kwa nikasema ngoja niende nipime kwanza, alafu ndo na yeye tukikutana. Kwenda
Ya, utaka upime kivyako kwanza ili msije mkaenda wote.
nimeenda nikapima ndo nikakuta na hiyo hali. Baada ya kukuta na hiyo hali, uzuri sikukaa kimya, ikabidi nimshirikishe dada yangu mkubwa, yuko hapa, alikuwa anafanya kazi Dodoma, amehamia hapa, yuko bandarini. Baada ya kumwambia akasema sasa tunafanyaje? Unaona, naye ikabidi awaambie wazazi sasa, baba na mama. Baba na mama ndio sasa ikabidi wawe bega kwa bega na mimi, yaani hata mimi kukufahamu wewe ni mama.
Ah, mama yako.
Mama alikuwa anapita kwenye mtandao akasema, hebu mtafute huyo daktari, jaribu kumtafuta daktari nani, japokuwa tumehangaika sehemu nyingi sana, maana tumekuwa tunahangaika, ukisikia huku unaenda unaenda, sema mimi nimeona maelezo yake na jinsi nani, hebu mtafute. Unaona, ndio ikabidi niingie tena kwenye YouTube, kuingia nikakuona, nikapata na namba yako, ndio kukutafuta. Kwa hiyo hata na wazazi na wenyewe wako karibu sana na mimi kwenye afya yangu, kuhangaika nini.
Wazazi walikuambia mtafute T.R.Msigwa.
Mama yangu mzazi. Hata hivi nimeongea naye sasa hivi, nimwambia niko kwa dokta, bado sijaingia, lakini niko ndo nasubiri kuingia.
Mama. Ah, okay. Katika kuhangaika kutafuta suluhisho, ni watu wangapi walikusaidia lakini hawakufikia katika lengo?
Wengi sana dokta. Wengi mno.
Wengi sio na idadi jamani, wengi Tanzania nzima.
Dokta, mimi nimeenda sijui na watu, yani kila ninaposikia inawezekana hata watu hata 20 nadhani.
Usizungumze kitu unadhani, nizungumze kwa uhakika. Bwana, mimi nilienda kwa namba moja, usitaji jina lake, lakini nilienda kwa namba moja, alinihudumia hivi hivi, sikufanikiwa. Nikaenda kwa mtu mwingine, nikaenda kwa mtu mwingine, kwa sababu nataka kuona kosa ni la mgonjwa, kosa ni la daktari. Nataka kuona hilo.
Yaani dokta, experience kwa experience niliyoipata ni kosa ni la, nafikiri ni kwa daktari, kwa sababu mwanzoni kabisa nakumbuka mimi nilienda sehemu ambayo sidhani kama ilikuwa ni sahihi, ni stress. Nilienda Nilienda kwa mama mmoja maeneo huko Dar es Salaam, sijui ni sehemu gani. Hakunipa dawa, lakini tulikuwa tunacheza kwenda mnacheza tu kucheza ngoma sijui nini, ni kama majini sijui nini, vitu vingine kueleza nini. Unaona? Yaani ni stress, alafu nilikuwa ni mdogo, kwa hiyo nilikuwa na struggle sana, yani ili kurudisha afya yangu kurudi katika hali yake nini. Nikajikuta naenda kwa huyo mama. Hiyo baadaye sasa nilivyoingia nimekutana na hiyo hali, nikakuta anatuingiza kwenye kucheza nini nini nini. Nilipotoka pale nilirudi, dada yangu alikuwepo huko, nikamwambia mimi siendi tena. Nikatoka hapo nikaenda sehemu nyingine tena, nikapewa dawa za kunywa kwa mama mmoja tena mwingine yuko Dar es Salaam. Nikapewa dawa za kunywa.
Kwa majini ulitumia shilingi ngapi kwa mama ambao mliamua kucheza ngoma ili uondokane na changamoto hiyo?
Sio 300,000.
300,000.
Alafu huku kwa Dokta, hamna, ni stress tu na utoto, alafu nilikuwa nahangaika ile struggle nini.
Au hakucheza vizuri?
Unaona. Alafu nikaenda kwa mama mmoja yuko maeneo Mwenge, ukifika Mwenge unaenda kama unaenda Mwenge, kama unaenda chuoni, chuo kikuu, lakini kuna njia inaenda hivi, ni wapi sijui panaitwaje.
Chuo kikuu.
Nishasahau, ni muda mrefu sasa. Pale nilikuwa nachukua kidogo kidogo. Nilitumia kama mwaka mzima. Nakwambia kila anapokufungashia 60,000, anapokufungashia 60,000, kama mwaka mzima hivi.
Mlichokuwa mnaangalia ni kuangalia chochote mradi wewe upone utoke kwenye positive kwenye negative.
Mimi nilikuwa nataka nipone. Yes, ndicho nilichokuwa nataka. Kwa hiyo maelekezo yake yote alikuwa akinipa mimi nafuata. Na dawa nilikuwa natumia effective. Na yeye alinihakikishia kwamba unapotumia unapona, kwa sababu mimi pamoja na nini sijawahi kulala kwamba nimeugua nikalala nini, na natembea tu, miguu yangu ndio hivyo kama hivyo, hiyo fungus hivyo hapo na labda homa ndogo ndogo nini, natembea naendelea na shughuli zangu. Sijawahi kulazwa wala sijawahi kupata shida yoyote ile. Natembeaga tu. Wakati mwingine unaweza kuwa unajisikia vibaya, lakini not seriously mpaka ukalazwa hospitali. Ehe. Nimeenda kwa huyo mama ikashindikana, nikaambiwa tena sehemu nyingine, nikajaribu tena kutumia dawa za kunywa hizo sehemu nyingine hapo maeneo ya nani hapo Ubungo hapo karibu na kanisa la nani lilikuwa sio la nani hapo. Nikatumia wenyewe hakuna kuwa na nani yoyote. Haya, nikaenda Dodoma tena, kuna baba mmoja alikuwa ni mfanyakazi tu, naye alishastaafu, naye alikuwa na nani dawa za kunywa hizi, nakuwekea kwenye kigauni, unakuwa unakunywa asubuhi, mchana na jioni. Akawa ananiambia ikifika, ilikuwa baada ya miezi mingapi, kama miezi 6 hivi, kwamba ukitumia utanani utakuwa vizuri, baada ya muda utakuwa vizuri, hata ukienda hospitali utakuwa vizuri. Nimekaa mpaka huo muda, nimeenda hospitali bado hali ikawa vile vile, nikaacha. Unaona, kwa hiyo nimepita sehemu nyingi, yaani zingine mpaka nimepita sehemu nyingi kwa ajili ya kustruggle, kuhangaika. Nimepita sehemu nyingi.
Umepita sehemu nyingi za kustruggle.
Kustruggle sana kwa ajili ya
Okay, kitu ambacho unakizungumza sana kwenye kauli yako ni fungus.
fungus.
Kiasi kwamba ilikuwa inakufanya kupata harufu kali na kadhalika.
Sana.
Hilo ndio lilikuwa kero zaidi au kulikuwa kuna cha ziada zaidi ya hicho?
Yaani hiyo ndio ilikuwa ni kero zaidi, kero kabisa.
Kero kwa sababu gani?
Dokta, sasa mimi nimekuwa katika hali yangu ya kukua, sijawahi kukutana na yani kuisikia harufu hiyo kali wakati unakaribia labda period au kabla, unasikia hiyo harufu inakuwa ni kali. Sijawahi kukutana nayo hiyo hali, lakini sasa imefika kipindi ndio hiyo nimekuja kukutana nayo kwa mfululizo, muda mrefu mfululizo hali hiyo.
Kwanza ilikuwa inanipa wasiwasi sana, pengine labda mimi nilikuwa najua ni fungus yenu, pengine labda inaweza ikapanda mpaka kichwani, ikaniathiri kichwani nini.
Mm. Mm.
Lakini nikienda hospitali za kawaida hizi naambiwa ni fungus ya kawaida, napewa dawa za wiki moja, wiki mbili, basi.
Mm. Mm.
Unaona. Lakini nimetumia hiyo, yani mimi naona nime nani, imenisaidia sana. Mwezi uliopita ule mwezi wa 7 nimeenda tu vizuri.
Mm. Mm.
Siku nani, mwezi uliofuata
Mm.
nimeenda tu vizuri. Hata mwezi huu pia nimeenda tu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu awali ilikuwa ndio hiyo hiyo, unaanza kusikia harufu kali, alafu unaanza kuwashwa, unaanza kusikia nawashwa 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 sana sana sana, lakini I experienced kwamba
Mm. Mm. Sasa unasemaje Msigwa kwa kusaidia?
imenisaidia, dawa nimetumia. Ningekuwa sijatumia dawa ningesema labda ndo nakuja kuanza kwamba ni nani, lakini dawa nimeitumia na nimeitumia effectively,
Mm. Mm.
na ndio hiyo imenisaidia kwa sababu nimetumia dawa nyingi za hospitali nimetumia,
Mm.
za huko za asili nimetumia sana.
Mm. Swali langu ni
Na hii nilisema kwamba hii ngoja nione.
mm.
Nilisema tu nikasema ngoja nione. Kitu kikubwa ambacho kinanisumbua hapa ni fungus.
Mm.
Pamoja na kwamba nataka nipone kabisa yani nini, lakini hebu nitumie effectively nione na yenyewe inawezekana ikawa msaada kwenye hili tatizo nililonalo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipotumia na nikaona
Fangasi
imeisha. Yaani hata kama itakuwepo basi sidhani kwa kiasi kile ambacho ilikuwa ni kero.
imeisha. Mm. Sasa hivi kero ya fangasi huna.
Sina kero ya fungus.
Haya, kama ni asilimia, Msigwa amekusaidia kwa asilimia ngapi? Kwa kero uliokuwa nayo takriban miaka kadhaa,
Hiyo amenisaidia kwa 100%.
kwa 100%. Mm. Okay. Nakuuliza swali nilokuuliza tena mara ya kwanza, kutokea ugundulike wewe ni positive na ukaanza kuhangaika mpaka kuna kucheza ngoma na nini, kuhangaika huku na kule huku na kule, mwili wako unafahamu, pressure unaifahamu ambayo ilikuwa inakukabili na mazingira. Kitu gani umejifunza?
Kitu ambacho nimekuja kujifunza ni kwamba
Mm.
dawa
Mm.
yako inasaidia kiasi kikubwa sana
Inasaidia kwa kiasi kikubwa sana.
sana, inasaidia sana
Dawa yako inasaidia sana kwa kiasi kikubwa sana.
sana, na ndio maana nimekuwa na imani kwa sababu kwa hiyo tu nisingerudi, yaani ningesema, lakini nimekuwa na imani bado, nikasema ngoja nirudi, na nilikuwa natamani sana hata nionane na wewe ili tuongee hivi uso kwa uso.
Mm.
Ndio maana nilishindwa hata kukuambia kwamba tatizo langu limekuwa hivi nini, nikasema tukikutana uso kwa uso ndo nitamuelezea kwamba mimi naona nilikuwa na hali hii, lakini sasa hivi najiona niko kwenye hali hii.
Mm. Okay.
Nafikiria nimeenda India, na India ambako ndo ningeweza labda hata kutafuta hospitali, lakini sijatafuta hospitali, nimeacha.
Mm. Kwa mafanikio uliofuata ukaona India hapafai kutafuta hospitali.
Ningeweza kwenda kumwambia daktari kwamba mimi nina shida hii, labda anisaidie.
Haya bwana, kwa hiyo unarudi Dodoma, unarudi huko kwako kwenye
Narudi Dodoma kwa sababu Dodoma ndo familia ipo. Narudi pale niangalie familia, alafu baada ya siku mbili tatu ndo naenda Musoma.
ndio ile Musoma.
Ndo naenda kazini sasa.
Unafanya kazi gani Musoma?
Mimi ni mwalimu by profession, lakini niko halmashauri pale, halmashauri ya mji ya Musoma.
Ah, mwalimu.
Okay.
Nipo lakini niko ofisini.
Mm.
Niko ofisini upande wa nje kwa ndani.
Mm-hmm. Sasa nashindwa kuuliza maswali mengi kwa sababu umenijibu. Mimi nilikuwa nataka kupona tu. Unajua mtu anataka kupona huwa vitu vingi angalie. Pressure yake ni ile kuondokana na ile positive tu. Kwa hiyo ni kitu kimenifanya nisikuulize maswali mengi, nilikuwa nataka nikuulize, lakini sasa mtu mwenye pressure hiyo hata ukiambiwa cheza ngoma unacheza tu, lakini
Sana. Sana.
mimi nikimtetea yule mganga kama ngoma kucheza vizuri nitakuwa niko sawa.
Hamna, hakuna, hamna. Mi yani
Wewe kabila gani?
mi Mkerewe. Dokta, usije kuwa unanirekodi.
Hmm?
Watu wananijua.
Hata nikikurekodi kuna kosa gani? Mimi nakurekodi na kuchukua picha yako. Mimi nazungumza kile ninachokiona.
Mtu atajua kabila mpya.
Mimi ninachosema huenda ngoma ulikuwa unaicheza uichezi vizuri, labda kabila lako ngoma hiyo sio.
Hamna. Basi
Sasa mgogo na ngoma Kizaramo wapi na wapi?
hata sio mgogo kwanza, mimi ni Mkerewe.
Sasa Mkerewe na Kizaramo wapi na wapi? Ukiambiwa cheza hivi nini utashindwa tu.
Basi
Kwa utamlaumu mganga bure tu, kumbe kata kiuno utakuwa shida.
hamna, hamna dokta, hamna. Ah, hamna kabisa, nakataa kabisa.
Okay, sasa nisikilize kitu kimoja.
Mm.
Tumepata negative ambayo mimi haijanifurahisha.
Mhm.
Tumepata negative, nimejaribu kuchukua katika dakika 10 bado ulikuwa mstari wa positive haujadhihirika.
Mm. Mhm.
Nikaongeza dakika 5 bado hujadhihirika. Kwenye dakika 6 ndo kuna kimvuli kwa mbali kinachoonyesha, na ili uonekane positive unatakiwa uonekane ndani ya sekondi kama 1 2.
Mm.
Kwa nimevuta dakika ya kwanza, nimevuta ya pili, nimevuta ya 10, hakuna. Nimevuta dakika 15, hakuna.
Mhm.
Iko kwa mbali sana. Kwa hiyo zawadi hii mpelekee bi mkubwa, alikwambia nenda kwa Msigwa. Mwambie Msigwa amemaliza fungus na mambo yote, lakini vile vile 99% nimemaliza virus.
Mm.
Kwa sababu kwa kipimo hichi angekuwa hata virus wawili basi kingechora angalau kwa mbali, lakini hakuna.
Inaonyesha hakuna.
Kwa hiyo na mimi nikushauri mambo mawili.
Sawa
Jambo la kwanza ni kukupe dawa ambayo utainywa takribani miezi 2 mpaka 3.
sawa.
Baada ya hapo sasa, kama ni India, kama ni wapi, wewe nenda popote ukapime. Lakini ushauri wangu, unajua tunapenda sana kiasi kwamba tunashindwa kudhibiti hisia.
Mm. Mm.
Ni vizuri ukadhibiti hisia ili yule utakaoanza naye umpe gap ya miezi 6 ili tuone afya yake ikoje.
Kabisa. Mm.
Kwa sababu gharama kama hivyo, umehangaika huku, umehangaika huku, bila mama yako kumwambia kamtafute Msigwa, ina maana bado ungeendelea kustruggle na bado unakuona mdogo.
Mm.
Kwa hiyo tujiziwie. Unaweza ukampenda mtu sana, lakini hebu mpe muda, ucheki vizuri afya yake.
Kabisa.
Mimi ushauri wangu ni huo.
Mm.